Mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, Profesa Charles Kihampa, Katibu Mkuu Mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Mgeni rasmi, niombe tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Mgeni rasmi, jukumu nililopewa kwa kweli ni dogo, ni jukumu la kushukuru tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini na mimi kabla sijatoa hizo salamu za shukurani, niombe tu niseme maneno mawili mafupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimekaribishwa kwa cheo cha mwenyekiti wa watendaji wakuu wa vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki vya nchi yetu. Katika sheria iliyoanzisha Tume ya Vyuo Vikuu, hiyo sheria inaelekeza kwamba makamu wa vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki wataunda kamati ya kwao. Kwa hiyo ni takwa la kisheria na kiuongozi. Hii kamati huwa tunakuwa na mwenyekiti kutoka taasisi mojawapo ya vyuo vikuu vyetu na vyuo vikuu vishiriki, na nafasi hiyo unaishikilia kwa kipindi cha miaka miwili. Na kwa sasa bahati nzuri kwangu hii nafasi iko Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Lakini chini ya hii kamati tuna kamati ndogo mbili kubwa. Tuna kamati ya vyuo vikuu vya umma na kamati ya vyuo vikuu binafsi. Na kutokana na hizo kamati ndio kamati yetu huwa inapata mambo ya kujadili, na jukumu letu kubwa ni kuishauri serikali kupitia wizara yenye dhamana ya elimu ya juu kuhusu uendeshaji wa elimu ya juu nchini kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kamati yetu imekuwa ikilifanya jukumu hilo vizuri. Tuna mikutano ambayo tunakutana mara mbili kwa mwaka, na baada ya pale huwa tunapeleka taarifa wizarani kwenye ofisi ya katibu mkuu kwa ajili ya kumshauri Mheshimiwa Waziri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nijiunge tu na wasemaji wa mwanzo waliosema kabla yako mgeni rasmi, kuchukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa vyuo vikuu vya nchi yetu kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa juhudi kubwa ambazo imekuwa ikifanya katika kuimarisha utendaji wa vyuo vikuu vyetu. Katika hotuba yako umezungumzia uboreshaji wa miundombinu, niombe nisirudie Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kuna mambo ambayo sisi kama waendeshaji wa vyuo vikuu vya nchi hii tunapenda kuyatolea shukurani mahususi. Kwanza ni uboreshwaji mkubwa sana uliofanywa kwenye upatikanaji lakini na upelekaji wa fedha za mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku za nyuma hii ilikuwa ni sababu kubwa sana ya migomo katika vyuo vikuu vyetu. Lakini kwa sasa kwa kweli tunapenda tuchukue nafasi hii kuipongeza bodi ya mikopo, lakini kuipongeza wizara na serikali kwa ujumla. Eneo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunapenda kuishukuru serikali kupitia wizara, lakini vile vile Tume ya Vyuo Vikuu kwa kukubali kurudisha jukumu la udahili wa wanafunzi katika seneti za vyuo vikuu, kwa sababu huku nyuma nalo lilikuwa ni sehemu ya mgogoro kati ya vyuo na tume. Na sisi tunatoa ahadi kwamba seneti zetu tutazimarisha vya kutosha ili jukumu tulifanye kwa umakini lakini kwa ufanisi mkubwa. Eneo lingine mgeni rasmi, ambalo kwa niaba ya wasimamizi wa vyuo vikuu napenda kuishukuru sana serikali ni hili ambalo tume wamelifanya la kumaliza uhakiki kwenye baadhi ya vyuo vikuu ambavyo vilikuwa vimefungiwa udahili huku nyuma na sasa vimeruhusiwa kuendelea na udahili. Tunashukuru sana tume, wizara pamoja na serikali, na nipende kuhimiza Tume ya Vyuo Vikuu basi kufanya haraka ili malize uhakiki wa vyuo vikuu vilivyobaki ili hivyo vikuu viweze kujua hatima yake. Kwa sababu mara nyingi ni gharama kubwa kwa vyuo, mnapokuwa mna walimu inabidi mwalipe mishahara mkisubiri waje wahakikiwe na tume, lakini wakati hawana wanafunzi wa kufundisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye hotuba yako umekumbusha maelekezo uliyokuwa umeyatoa kwa tume lakini mahususi kwa vyuo vikuu mwaka 2017 katika hafla kama ya leo. Nipende tu kwa niaba ya wenzangu kutaarifu kwamba vyuo vikuu karibu vyote tumekuwa tunapitia mitaala yetu, tumekuwa tunapeleka wahadhiri wetu, hasa wahadhiri ambao bado ni wachanga waajiriwa, katika masomo zaidi Katika adhima ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza agizo lako la kuwa na mitaala ambayo itawafundisha wanafunzi na hatimaye wao wahitimu watakaoenda kujiajiri, lakini hata pale wanapoajiriwa basi wakawe waajiriwa bora na waongeze ufanisi kwa waajiri wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna maelekezo ambayo umeyatoa siku ya leo, ni mengi, lakini ruhusu tu niseme haya machache. Umeelekeza vyuo vikuu pamoja na tume tusaidiane na idara mbalimbali za serikali kuongeza udahili wa wanafunzi ili na sisi tuweze kuwa na idadi ya wanafunzi sawa na nchi nyingine jirani, lakini na zingine duniani. Lakini umeelekeza vile vile kwamba serikali ingependa kipimo cha ufanisi wa mwanataaluma mmoja mmoja kihame kutoka kwenye machapisho ya kitaalamu na kiweze kupima ni jinsi gani huyu mwanataaluma ameweza kuigusa jamii. Aidha, umeelekeza kwamba upimaji wa taasisi zetu uendane na aina za bidhaa tunazozalisha, idadi ya hatimiliki na ubora wake, na vile vile jinsi gani tunatekeleza adhima ya serikali ya awamu ya 5 ya kujenga nchi yenye uchumi wa kati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya ma Vice Chancellors na Principals wa vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki vya nchi yetu, napenda kuhakikishia kwamba haya maelekezo tumeyachukua na sisi tutayafanyia kazi ili tutakapokutana tena hapa tuweze kuwa na mrejesho. Aidha, umesisitiza umuhimu wa utafiti na kuzifanya tafiti zetu ziwe zile zinazoenda kutatua changamoto kwenye jamii yetu. Na hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumelichukua na tunaenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya tume ambayo ni waandaaji wa haya maonesho, kwa niaba ya ma Vice Chancellor na ma principal wa vyuo vikuu vyetu wote, na kwa niaba ya wote ambao wameshiriki haya maonesho, sasa niruhusu nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunafahamu ratiba yako ilivyo ngumu, lakini kwa kupata nafasi ya kuja ukashiriki na sisi siku ya leo, lakini hasa kwa kutufungulia rasmi maonesho yetu, tunakushukuru sana na tunakuombea basi kila lenye heri katika shughuli zako muhimu za kumsaidia Mheshimiwa Rais. Asante sana.